Agasti 10, 2023 kimefanyika kikao cha tathmini ya utekelezaji wa afua za lishe kwa kipindi cha Julai 2022 hadi Julai 2023. Kikao hicho kimefanyika katika ukumbi wa Boma, ofisi za mkuu wa mkoa wa Mtwara, ambapo mgeni rasmi alikuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara, Kanali Ahmed Abbas Ahmed. Faida Online TV tumekuandalia taarifa hiyo. Mimi naitwa Haruni William kutokea Faida Online TV, nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu.
Nimshukuru Mungu kwa uhai na afya ambavyo vimetupa fursa ya kukutana kwenye kikao hiki muhimu cha kufanya tathmini ya utekelezaji wa afua za lishe kwa kipindi cha Julai 2022 hadi Juni 2023. Napenda pia kuwapongeza kwani ninafahamu mmeacha shughuli nyingine na kuja kujumuika nasi kwa ajili ya kujadili jambo hili muhimu linalohusu jamii yetu kwa ujumla. Asanteni kwa kuja. Jambo la msingi ambalo sote tunapaswa kulifahamu na kulizingatia ni ukweli kwamba lishe ni swala mtambuka na utapiamlo katika jamii ni matokeo ya mkusanyiko wa matatizo mengi. Matatizo hayo yanaweza kusababishwa na ulaji duni na mtindo wa maisha usiofaa, maradhi mbalimbali, kutokuwa na uhakika wa chakula, matunzo duni ya mama na mtoto au mazingira machafu. Ndugu washiriki, kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na Ofisi ya Takwimu ya Taifa mwaka 2022, takwimu zimebainisha kupungua kwa tatizo la utapiamlo kwa baadhi ya viashiria, na tatizo hilo limepungua kwa watoto chini ya miaka 5 katika mkoa wetu wa Mtwara ikilinganishwa na hali ilivyokuwa mwaka 2018-19. Lakini pia udumavu umepungua kutoka asilimia 29.6 hadi asilimia 22. Aidha, uzito mkubwa umepungua nao kutoka asilimia 4 hadi asilimia 2, wakati uzito pungufu umepungua kutoka asilimia 12 hadi asilimia 6.4. Hivyo, pamoja na kupungua kwa baadhi ya viashiria, taarifa za mkoa zinaonyesha kwamba tatizo la upungufu wa madini joto bado linaendelea kuathiri jamii yetu kama ambavyo Katibu Tawala ametangulia kusema. Kwa mujibu wa taarifa za uchunguzi, chumvi yenye madini joto kwa uchunguzi uliofanyika kupitia wanafunzi wa shule ya msingi, sampuli zilizogundulika kuwa na madini joto kwa kutumia uchunguzi wa papo kwa papo ni asilimia 60. Aidha, malengo yaliyowekwa ni kufikia asilimia 90 ya kaya au zaidi, na tafiti zinaonyesha ya kuwa jamii isiyotumia chumvi yenye madini ya joto ya kutosha ipo katika hatari ya kupata tatizo la upungufu wa madini joto mwilini. Madhara yanayoweza kupatikana au kusababishwa na tatizo la upungufu wa madini joto ni pamoja na kuvimba kwa tezi za shingo, kuharibika kwa mimba, watoto kuzaliwa na uzito pungufu, kuzaa mtoto au watoto njiti, watoto kufia tumboni au kuzaliwa na kufariki mapema mara tu baada ya kuzaliwa. Hivyo nasisitiza kila halmashauri kwenda kusimamia maelekezo hayo kwa wazabuni walioteuliwa kwa ajili ya kufanya ununuzi wa chakula cha wanafunzi wa shule za kutwa na bweni.
Katumie vizuri fursa iliyopo kupitia wadau waliopewa mamlaka na serikali ya kushughulikia na urutubishwaji wa vyakula kwa kutumia wazalishaji wa viwanda vidogo na vya kati. Wananchi wahamasishwe kutumia vyakula vilivyoongezwa virutubishi ili kuendelea kuwa na jamii yenye afya njema, kadhalika na utendaji wenye tija.
Kutoka katika ukumbi huu wa Boma, ofisi za mkuu wa mkoa wa Mtwara, naitwa Haruni William kutokea Faida Online TV. Nikumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu.